Sio nzuri. Wananchi wanalalamika sana, wafanyabiashara wanalalamika, watu wanatekwa mali zao, wanaonewa, wanapelekewa vituo vya polisi. Imekuwa kama ni chemba za kutesa watu, chemba ya concentration chambers zile zamani za Nazi, wanasema wanapeleka watu kule wanawatesa. Sasa mtu akipelekwa polisi, kituo cha polisi, sio kwamba unakwenda kwenye usalama, hapana. Hivi ninyi wote si mnajua kama polisi ni mtu wa usalama? Sasa mtu ukikamatwa na polisi leo, unajua kama unafanyaje? Yaani ni kwamba wewe ema ufe au umetoka na majeraha makubwa. Sasa ile hali ilishakuwa inatutoka, imeshatutoka. Nafikiri ndio hali njema. Hali hiyo haifai, na kwamba polisi nao wakiua mtu waulizwe, kwa sababu kwa mujibu wa sheria, kwa sababu na wao ni raia. Watu wanalalamika. Kuna akina mama walisema watoto wao wamepotea hapa nchini, si ndio? Mpaka leo kimya, wamelia we, haijulikani imekuwaje. Kuna akina mama wengine nimeona na akina baba wanasema waume zao hawaoni, walichukuliwa na ile hali iliyopita. Sasa hawa watu kwa nini watu wasilalamikie nchi yao? Wanalalamika kwa sababu haya matendo ni ya kweli. Wakina mama wameachwa peke yao, hawana waume, watoto wanalea wao, sasa ndo umekuwa ndo wanahangaika na maisha ya siku hadi siku. Kwa hiyo hii hali serikali inatakiwa iangalie, kwa sababu hii hali ni hali mbaya katika nchi. Nchi haiwezi kuwa namna hiyo, nchi haiwezi kwenda hivyo. Nchi inatakiwa iwe imetulia, imetulia kweli. Kwa hiyo sisi tunasema kwamba kuwachukulia polisi wale hatua kwamba hawa wafikishwe mahakamani, si ndio? Na hawa kufikishwa mahakamani sio wao waunde tume yao wenyewe. Tunaipongeza serikali pale, polisi kwa nini wao wawe ndio wanalalamikiwa, alafu wao waanzishe tume? Kwa hiyo tume hii tunaomba iwe tume ya kudumu. Kila inapotokea jambo, mambo kama haya yawe yanachunguzwa na tume hiyo, kuliko hizi tume ya ad hoc unakuwa tu unatokea mara moja unafanya hivi. Nafikiri ile sio jambo jema. Na kwamba tume iende zaidi, itagundua mambo mengi watu wanafanyiwa. Mimi mwenyewe hapa ni muhanga wa vitu kama hivyo. Wananchi hawapendi kambi za polisi kugeuka ndo sehemu ya kutesea wananchi, haifai. Kwa hiyo mimi na sisi tunatoa wito, Chama cha Ukombozi wa Umma kinasema kwamba wananchi wanataka amani, haki itendeke, amani ipatikane. Kwa hiyo jeshi, wananchi wakiwa na tume wanaijua kwamba hii ndio tume iko pale, watapeleka malalamiko yao pale. Bana, kuna jambo hili na hili limetokea huko, alafu hii tume ifanye mpango wa kuifuatilia hiyo kadhia iliyotokea.